Wataalam wa maswala ya mabadiliko ya hali ya anga wamekongamana kaunti ya Kajiado ili kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutunza nyasi ya mifugo wao. Chini ya vuguvugu la Climate Change Kenya Working Group, washikadau wa kongamano hilo chini ya mwenyekiti John Kioni wamedokeza kwamba lengo kuu la kukutana ni kuzungumza na wafugaji kuhusu jinsi ya kukabiliana na makali ya kiangazi ambayo huangamiza mifugo wao. Kwenye kongamano hilo la siku tatu, wafugaji wamefunzwa jinsi ya kuvuna nyasi na kuihifadhi kwa wakati ufaao ili waitumie kunapokuwa na upungufu. Wafugaji wameirai serikali kuwanunulia mashine za kufunga nyasi ili kuihifadhi vyema wanapoivuna.
Tunataka tuchukue hiyo information ya weather patterns katika kuelewa na watu waelewe, tukisema maji yatakuwa kuliko kiasi inamaanisha nini kwa mfugaji, inamaanisha nini kwa Narok, Kajiado na Maa counties. Hiyo ndio tunahamasisha na kusema pia watu wajitayarishe, watu wapande miti, watu wajitayarishe kwa sababu kunaweza kuwa mvua mingi kiasi ambayo tunafaa kujitayarisha kama Kajiado County.
Na tunafanya hivyo kwa kupata elimu kutoka kwa wale wazee wanatufundisha kuhusu elimu ya kitamaduni ama ya siku za awali za kuweza kuona na kuweza kutambua namna hali ya anga itakavyokuwa, kama tutapata mvua na tutapata mvua kiasi gani.
Tulikuwa tuhama tukaenda pali kubwa sana, kwa vile mvua inakuja, sio makosa hata yeye mwenyewe ukate nyasi na kujiwekea, kwa vile hata ng'ombe yako ikija, ukikunywa maziwa unawekewa na mama ukunywe jioni, mbona wewe mwenyewe huwezi kuwekewa?
Tunaona huko mbele kwamba mambo yamebadilika. Saa hii tuko na weather balloons, tumekuwa na information ambayo inakuwa.